Ni baada ya miaka mingi sana ya tabu na njaa, Rayvanny ama Raymond Tip Top kama alivyofahamika kabla, ni msanii mkali wa hip hop katika Mbeya ambaye alipatikana kupitia Serengeti Fiesta Freestyle Battle. Baada ya hapo alichukuliwa na Madee na kupelekwa Tip Top, akawa chini ya Abdu Bonge ambaye ni kaka Babu Tale. Ila tuachane na histori, maana sio lengo halisi, ila lengo nataka nikueleze kwa nini Rayvanny alienda WCB ghafla baada ya msoto mwingi, wakati alikuwa na kipaji na Babu Tale alimweka kapuni, wakati uwezo wa kumtoa na kumfikisha mjini alikuwa nao. Ila zaidi ya miaka 5 Rayvanny alisugua benchi akiwa chini ya huyo Babu Tale. Ni uvumilivu ambao hata mwanamke anayekupenda kweli ukienda jela hawezi kukusubiri, utamkuta tu kaolewa au ana mtoto. Watu wengi sana wanamzungumzia Marioo kama msanii na mwandishi mkali, ila wanasahau, ila hawajui kwamba Rayvanny ameandika hit song nyingi sana za wasanii wakubwa kama Nani Kamwaga Pombe Yangu ya Madee, Shikolobo na ile Namjua ambayo ni ya Shetta. Ngoma nyingi sana za Diamond ameandika na nyimbo zilizomrudisha Dogo Janja kwenye ramani ya muziki baada ya kurudi Tip Top, baada ya kwenda kwa Ostazi Juma na Musoma. Okay, turudi kwenye pointi ya msingi kuhusiana na ambao nataka nikueleze kwa nini Rayvanny alienda WCB. Sasa utaalamu wa kuchora na kuandika mistari ndio uliompa umaarufu na kukutana na jamaa ambaye alikuwa anaitwa Rummy, ambaye unamuona kwenye picha hapa. Jamaa pia ni msanii ila anafanya muziki kama burudani na sio kutoka. Kama unafahamu wale mabro waliokuwa wana hela mpaka wanajenga vituo vya polisi, basi huyu hapa ni mmojawapo, ana hela nyingi sana. Nafikiri watoto wa mjini washanielewa. Basi bwana alikuwa studio akaambiwa, jamaa unapata tabu sana ya kuchora, kuna dogo anaitwa Raymond yupo Tip Top anachora vesi. Bro akawambia wamuite Rayvanny. So Rayvanny akaambiwa achukue boda popote alipo wa studio faster. Rayvanny aliibuka studio akamchorea vesi Rummy faster. Bro alishangaa sana kwamba Vanny Boy alikuwa ana kipaji alafu still bado hajatoka. Alimuuliza Rayvanny, upo tayari ni kumeneji? Na akamwambia kama upo tayari tafuta nyumba sehemu yoyote mjini na dalali, nipigie simu nije kulipa kodi ya mwaka mzima. Rayvanny akikumbuka anaishi ghetto na Maromboso, alafu anaambiwa atafute nyumba mjini na alipiwe kodi ya mwaka mzima. Ha, hata ningekuwa mimi AbelVil aisee ningevurugwa. Basi Rayvanny inasemekana alimuomba bro kwamba akaombe ruhusa kwa Babu Tale, wakapeana contact na Rayvanny chapu. Rayvanny akaibuka kwa Babu Tale akamweleza kila kitu. Babu Tale alistuka akamwambia haiwezekani, akampigia simu Madee naye pia akachomoa, ikabidi ampige simu Diamond Platnumz Simba wa Tandale. Na wakati huo Diamond Platnumz alikuwa anamfahamu Rayvanny kama nilivyosema before, alikuwa anamsaidia sana Diamond Platnumz kuchora ngoma zake akiwa studio. Basi Simba akasema mtoto mkali huyo mlete WCB aungane na Harmonize. Basi hicho ndicho kilichomfanya Vanny Boy apelekwe WCB, ni sababu Bro Rummy alitaka kumpa shavu. Unaweza sema yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Leo anaitwa Rayvanny V Vanny Boy, anaitwa Vanny Boy, ukipenda muite Chui, yupo Usafini na ni msanii mkubwa sana. E bwana, AbelVil underscore GZ nina sign out na kukumbusha kusubscribe chaneli yetu. Kama ulikuwa unatizama bila ya kusubscribe, basi gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yapo chini ya video clip hii, lakini usisahau kulike, kucomment na kushare.